Kwa majina anaitwa Emmanuel Theodore, ni mtaalamu wa maabara katika hospitali ya St. Elizabeth almaarufu kama Father Babu. UMUHIMU wa vipimo vya maabara katika matibabu ya wagonjwa ni kwanza, majibu ya maabara huwa yanamsaidia daktari kuweza kuhakikisha mgonjwa anapata dawa sahihi kulingana na ugonjwa unaomsumbua. Lakini pia majibu pia ya maabara yana uwezo, yanamsaidia daktari kuweza kumbadilishia mgonjwa dawa. Lakini majibu pia ya maabara yana uwezo wa kumsaidia daktari kuona hali ya maendeleo ya ugonjwa kwa hali ya maendeleo ya ugonjwa. Nikimaanisha kwamba mgonjwa kwa mfano, wagonjwa wale ambao wanakuwa na labda wa sukari, daktari atahitaji kufanya kipimo ili kuweza kuangalia zile dawa kwamba je, huyu mgonjwa dawa hizo unazitumia kama ulivyopata maelekezo hospitalini? Inamaanisha kama ulikuwa uzitumii, kwa kufanyia vipimo vya maabara utajulikana kwamba dawa hizo ulikuwa unazitumia na kama zilikuwa zinakusaidia au zilikuwa zikusaidii pia itafahamika. Lakini umuhimu pia mwingine ni kwa kumpa mgonjwa dawa sahihi, tukimaanisha kwamba tumeona kuna antibiotics, kuna matumizi mabaya ya hizi antibiotics. Mtu yuko nyumbani, unajisikia vibaya, unahisi kwamba unaumwa kitu fulani, unaenda unachukua dawa fulani ambayo ni antibiotic unatumia, ambayo tunaita matumizi holela ya hizo antibiotics. Lakini ukifika hospitali utafanyiwa vipimo vya culture na sensitivity, tutajua kwamba ni bakteria gani ambaye anakusumbua na ni dawa gani ambayo itakutibu sasa ukiwa kama mgonjwa. Lakini kwa St. Elizabeth tumekuwa tunajitahidi kuwafanyia wagonjwa vipimo ili kuweza kugundua wana changamoto gani. Lakini pia baada ya kupatiwa dawa huwa tunafanya tena vipimo mara ya pili kuhakikisha kwamba yule mgonjwa dawa zile tulizompatia zimemsaidia na kama amepona. Na kama hazijamsaidia, daktari sasa atahusika kuhakikisha kwamba atakupatia dawa ambazo zitakusaidia. Lakini umuhimu pia mwingine ni kwamba utamsaidia daktari kuweza kutoa dawa kulingana na ugonjwa. Kumaanisha kwamba kwenye dawa kunakuwa kuna lines, kwamba kuna dawa ya kwanza, kuna dawa ya pili, kuna dawa ya tatu. Kwa kulingana na ugonjwa wako, daktari pale mwenyewe atachagua akupe dawa gani kulingana na miongozo ya matibabu.
Sawa, labda pengine kwa mgonjwa kuna madhara gani ambayo yanaweza mkuta endapo tu atajipatia matibabu pasipo kufika katika maabara au pasipo kupata vipimo kutoka katika maabara?
Okay, asante. Labda kwa mgonjwa kutumia dawa bila kufanyia vipimo vya maabara, changamoto kubwa itakayompata ni kwamba atakuwa anatibu kitu ambacho hakifahamu. Lakini pili pia atatengeneza resistance. Tumekuwa tukisikia hata waziri wa afya akiwa anazungumza kwamba kuna matumizi holela ya antibiotics. Kwenye maduka ya dawa, mgonjwa anaenda anachukua dawa, anaomba labda Ampiclox, anachukua tu anameza bila kufahamu kwamba ana shida gani. Changamoto itakayompata mgonjwa ni kwamba cha kwanza ile dawa haitamtibu, itatengeneza resistance. Na changamoto ya pili ni kwamba mgonjwa yule atakuja kutibia kwa matibabu, gharama ya matibabu itakuwa iko juu sana, kwa sababu mwisho wa siku sasa ile dawa atakayokuja kutibiwa itakuwa ni dawa ya gharama, haitakuwa tena ni ile dawa ambayo ilikuwa labda atapata labda dozi kwa shilingi 3,000 au 5,000. Utakuta anaenda kutibiwa sasa kwa dawa ya shilingi 50,000 au 100,000. Pengine sasa ikampelekea hata yule mgonjwa kwenda kufanyia vipimo kama vya culture na sensitivity, swala ambalo litaendelea kumcheleweshea matibabu, lakini itakuwa sasa bado ni yeye mgonjwa mwenyewe ndiye amesababisha.
Sawa. Unaisaidiaje jamii kuhusiana na suala hili la kutibu pasipo kwenda kujitibu pasipo kwenda maabara?
Okay, labda kwa jamii, ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba tusifanye matumizi mabaya ya hizi dawa, kwa sababu dawa imetengenezwa specific kuua mdudu fulani, kuua bakteria fulani. Kwa hiyo hauwezi ukasema unaenda tu kwenye maduka ya dawa, kwenye pharmacy ukajichukulia dawa bila kujua unaumwa nini. Utakapofanya hivyo ni kwamba utakuwa hujajitibu na utakuwa haujafuata taratibu za matibabu. Kwa hiyo mgonjwa afike hospitali, aonane na daktari, daktari amfanyie vipimo vya maabara, majibu ya maabara yakitoka apatiwe matibabu kulingana na ugonjwa uliokuwa unamsumbua. Tumekuwa tukiona kuna changamoto nyingi, mgonjwa anasema nimetumia dawa fulani, anakuja hospitali tayari kuna dawa alishatumia, alishajitibu ile kimazoea.
Lakini tumekuja kugundua kwamba kuna baadhi ya antibiotics kwa baadhi ya wagonjwa zinakuwa hazifanyi kazi, swala ambalo linapelekea sasa gharama za matibabu kuja kuwa juu. Tutafika sasa